Haya, kwenye stage namleta kwenu sasa, sio mwingine bali ni Kachala. Makofi mengi sana kwa Kachala. On stage Kachala.
Huyu si mwanamke, huyu ni punda wa pongwe, kisirani kama huyu hakuna. Lakini nakwambia ndani hii nyumba utaisikia redioni. Na mimi bora nikakae huku nje, huku napata upepo, burudani, wala sharaba. Weka ndani ugande.
Happy birthday to you.
Kama kunaambiwa jamaa,
Happy birthday New Year. Happy birthday, happy birthday, happy birthday New Year.
weye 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 weye. Akili zinapewa watu sita, nyingine zikapewa pumbavu, sasa zahangaika na vichwa.
Ah, ina maana maisha kwa mpumbavu.
Umpumbavu wa kufunga na gogo minzalika, kwa sababu Simba huu ni usiku, usiku huenda usiku wa manane, wapita chini ya nyumba, kikelele kishindo, mpata nguo tatua hapa.
Subhana ya Rabbil ala. Ehe.
Wafanya nini yake? Cheka cheka, una meno eh.
Haya sasa Kachala, we usiku wote huu we tuseme wafanya nini hapa?
Nafanya nini hapa nyumbani pangu? Waniuliza mimi nafanya nini hapa mpangu vo? Hapa ni nyumbani pangu, nafanya nitakalo, nasema nitakalo, nalala wakati nitakao, naamka nitakao. Sasa tatizo moja tu, kisirani kinaanza humu ndani ya nyumba.
Aka. Haya. Ehe.
He, kwa sababu kake Simba, kama ujuavyo, mie mke wangu na njukuu ni ndogo na nzaa na njukuu, lakini nakwambia tangu jana kananishika pamba mbavu, ananjuguze humo ndani, anaambia nzitafune mie.
Eh. Ehe. Sawa sawa. Naam. Naam, naam.
Sasa namwambia mke wangu umesha kwa mtu nzima, mie sina tena meno.
Ehe. Sawa sawa.
Nilipokuwa na meno hukinambia mara mbili, wasikia?
Eh, naam, naam.
Nekwa nkinitafunia zile nini chikichi haba si chikichi na njugu nzipi ngumu.
Ah! Taratibu. Hilo.
Ngoja wewe. Nini?
Haya nini?
Nini waniuliza mimi nikuulize wewe?
Eh?
Waniuliza mimi nikuulize wewe?
Ah ah.
Simba, wacheka nini? Wewe wanitoa nyumbani kwangu, wajaniweka huku Fumba, kumbe wataka uje unitoe roho huku.
Ah ah.
Eh?
Kachala sina maana kutoa roho.
Una maana ya kunitoa roho?
Atoe roho nzira ili pekee wala hayupo hapa sasa.
Ah, sasa sikiliza.
Eh.
Weye ikiwa lengolo ni kunitoa mie roho, wajua mie kama nina pressure 700 kwa 500.
Eh. Eh.
Waja niteta huku, wanifanyia fashi fashi hizi. Ungeniambia mie Simba, singekuja huku mie. Sasa ikiwa lengolo unitoe roho mie, upate urithi mke wangu na makaunta kulipa.
Ah. Eh. Eh. La la la. Ah ah.
Aliyekwambia unifanyie fashi fashi nani?
Ziraili rudi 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 Ziraili.
Nani? Nani? Nani?
Ziraili rudi.
Ungeniambia mie.
Eh?
Ungeniambia kama kuna shangwe hii.
Ah.
Ungeniambia.
Kawaida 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 fasi fasi.
Haya kawaida vipi? Fashi fashi kawaida.
Eh.
Za nini?
Za kwanza waliolala na wakanyanyua wanka.
Ah, ngojea.
Eh.
Kawaida nini?
Namuona Ziraili ana rangi chungu nzima.
Kawaida nini?
Eh?
Kawaida nini?
Kawaida kufikia mwaka watu wakapiga pasi pasi.
Kwa kishindo kama hichi?
Eh, yahe wataka nitoa roho. Ziraili ana mabawa nakwambia balaa.
Wajua mimi nisingekufanya hivi.
Eh.
Lakini ibilisi kananikaa kichwani. Kwa hivi nataka unisamehe huu mwaka mpya tuone sie na wenzetu waliokusudia kuona mwaka mpya.
Eh. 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 Sawa sawa.
Kwa hivi tusameheane, nisamehe.
Haya asante.
Nisamehe ndugu yangu.
Haya baba.
Unisamehe?
Nishakusamehe.
Wala inshallah.
Ah, salala.
Haya jamaa, asanteni eh? Asanteni.
Yes. Makofi mengi sana kwao. Shughuli ndio hiyo. Kwa wale ambao wako majumbani na sehemu mbalimbali Tanzania, pengine na nje hata ya Tanzania, unaposikia neno fashifashi usije ukasema fashion. Fashifashi ni vile vimwekumweku vile, zile pa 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 pa. Utaziona hapa baadaye usiku, lakini kwa sasa ni muda wetu wa kufanyaje, kuendelea kuchekelea. Lakini nimegundua wakati hawa mabwana wako hapa juu, kuna ndugu zangu wale watatu wa bara pale walikuwa kama wamepitwa hivi, maana Kiswahili kilichokuwa kinatumika hapa kwa Kiswahili fasaha kabisa. Kwa watu walikuwa wametoa macho tu, akiona vitendo tu lugha kitu kizuri sana lugha, au sio bwana? Ukiijua unaringa. Kule bara sasa bwana, ikatokea kwamba wale ndugu zetu wa Mozambiki wale walikuwa wanataka kuvuka kuingia bara, wakaekwa mstari mrefu hapa hadi kule. Ukifika pale unaulizwa swali moja tu, unaambiwa sema mkate.
Sasa ndugu zetu wa kule, si unajua upande wa pili, akifika pale sema mkate, mkate, anaambia mkate unavuka. Sasa bwana mmoja alikuwa nyuma kule akanajiona yeye ndio mjanja, akauliza wenzake, eti jamaa kule unasema tuseme nini? Anasema sema mkate. Sema ah, subiri. Kafika yeye sasa, sema mkate, kauchuna. Sema mkate, kauchuna. Sema mkate, chichemi.
Wasakatonge New Year's Eve Comedy Gala.